Katika watu watano waliokamatwa, miongoni mwao watatu ni askari polisi, ni sahihi. Lakini niseme tu matukio haya sisi ya utekaji au nini, kama yataripotiwa kwetu au tutayapata kwa njia nyingine, lazima tuwafuatilie. Kwa hivyo niwahakikishie wananchi kama kuna tukio kama hili, wao wasione tabu. Unajua tatizo letu wa Zanzibar, wakati mwingine mtu linamfuata jambo, lakini akiona amekuwa salama, namshukuru Mungu, alafu anakaa kimya. Mhalifu ni mhalifu, awe polisi awe sio askari polisi. Kwa hivyo na sisi wahalifu huwa hatutaki tuwe nao. Kwa hivyo na sisi tumechukua hatua. Hali ya ulinzi na usalama kwa kipindi cha Januari 2025, Januari hadi Juni, kama nilivyosema awali, ukilinganisha na mwaka na kipindi kama hicho kwa mwaka 2024, idadi ya makosa makubwa ya jinai ambayo yameripotiwa katika vituo vyetu ni makosa 1195, ambapo ikilinganishwa na makosa 1652 yaliyoripotiwa kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita, yani 2024. Kutokana na namba hiyo ni kwamba kuna upungufu wa makosa 457 sawa na asilimia 27.7. Takwimu hizo ambazo zinaonyesha kupungua kwa makosa kwa asilimia hiyo kubwa, tunaweza tukajivunia pengine ni uelimishaji wa jamii kupitia ngazi ya shehia, lakini vile vile kuelimisha jamii kupitia vyombo vya habari vya serikali na vyombo binafsi, na jamii inaonyesha kuna uelewa ambao umepatikana kutokana na elimu hiyo. Uchambuzi wa makosa ya jinai kwa makundi, ambao hayo makosa tuliyotaja kwa makundi ni kama ifuatavyo. Tumeanza kwa makosa dhidi ya binadamu, ambapo kwa kipindi cha Januari Juni 2025 makosa dhidi ya binadamu yako 409 ikilinganishwa na makosa 611 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita. Kwa hivyo kuna upungufu wa makosa 202 sawa na asilimia 33.1. Makosa hayo dhidi ya binadamu tumeyachambua kama ifuatavyo, ambapo tumeangalia kwenye makosa ya mauaji, yale makosa makubwa, makosa ya mauaji, kubaka na kulawiti na makosa mengineyo. Katika makosa ya mauaji kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2025 kuna makosa 26 ambayo yaliripotiwa na ikilinganishwa na makosa 34 ambayo yaliripotiwa kwa kipindi kama hicho mwaka uliopita. Kwa hiyo kuna upungufu wa makosa 8 sawa na asilimia 23.5. Kwa hivyo katika makosa hayo ya mauaji kuna sababu ambazo zilizopelekea. Katika hayo makosa 26, asilimia 3 ya makosa hayo yamesababishwa na wivu wa kimapenzi, asilimia 6 ugomvi ambao na mkubwa miongoni mwao ugomvi umetokea kwenye vilabu hususan vya pombe, na asilimia 99 ya makosa hayo 26 yamesababishwa na wizi wa kawaida. Naposema hapo yamesababishwa wizi wa kawaida ni hapa tunaona sasa jamii ambapo kuna mtindo ambao unaonekana kama ni wa kawaida, ni wa kujichukulia sheria mikononi. Kwa hivyo mtu anakuwa ameiba wizi wa kawaida tu, pengine amemwibia mtu simu au ameiba kitu chengine, basi jamii inajichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo makosa ya kubaka kwa kipindi cha Januari Juni 2025, jumla ya makosa 338 ya kubaka yameripotiwa ikilinganishwa na makosa 468 ya kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo kuna upungufu wa makosa 130 sawa na asilimia 27.8. Chanzo kikubwa cha makosa hayo ni mmomonyoko wa maadili na tamaa za kimwili. Na hapo bado tunaona kuwa kuna tatizo la wasichana kujiona kwamba ni watu wazima, na kuna yani watoto wanajiona watu wazima, kwa hivyo wamekuwa wanafanya matendo kama hayo wakiona kama kawaida, lakini kisheria inakuwa ni kosa kwa yule ambaye atakayefanya nayo, hususan kwa matendo hayo ya kujamiana. Na sheria kwa sababu inamtambua mtoto, mtu yote miaka 18 kushuka chini ni mtoto, akivuka hapo ni mtu mzima. Kwa hivyo hata akiwa amekubali au amefanya nini, kwa hivyo ukifanya naye tendo inakuwa ni kosa. Kwa hivyo unakuta wengine wanaingia hapa kwenye kosa la kubaka. Kwenye kulawiti kwa kipindi cha Januari Juni 2025 makosa yaliyoripotiwa ni 42 ikilinganishwa na makosa 108 yaliyoripotiwa kwa kipindi cha mwaka uliopita. Kwa hivyo kuna upungufu wa makosa 66 sawa na asilimia 61.1. Kama nilivyosema awali, vyanzo vikubwa vya makosa hayo ni mmomonyoko wa maadili na tamaa za kimwili. Katika makosa hayo niliyotaja 338 tumeangalia kwa mwaka huu tu, lakini tumeweka kwenye wale watenda au watendewa waliofanyiwa kutokana na umri wao.
Kutoka siku moja hadi miaka 5 makosa ya kubaka, waliotendewa makosa ya kubaka walikuwa ni 8, kulawiti ni 5. Miaka 6 hadi 10 waliotendewa makosa hayo ni 23 ya kubaka, kulawiti makosa 8. Miaka 11 hadi 14 waliotendewa makosa ya kubaka 54, ya kulawiti 15. Miaka 15 hadi 17 waliotendewa makosa ya kubaka ni 222, kulawiti ni 9. 18 kwenda juu kufanyiwa makosa ya kubaka ni 31 na kulawiti 5. Jumla wanakuja makosa 38 tunapata huku, na huku ya kulawiti 42. Tukiangalia katika hapa katika tulivyogawa hapa in age wise, tutaona miaka 15 hadi 17 kuna watu waliotendewa makosa ya kubaka ni 222. Tunaona hapa hii umri huu ni ule ambao umri ambao unakuwa kidogo umeshika kasi. Hapa unaweza kukuta pengine binti pengine anakaa Mahonda, lakini anamfuata mwanamme pengine huku Chukwani, atapanda daladala huku mpaka mjini, mjini atapata mpaka huku, lakini kwa kuwa yuko chini ya umri, unakuja kukuta sasa huyu anahesabika amefanywa kosa la kubaka, hana ridhaa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo tunasema ule mmomonyoko wa maadili, na ndio maana hapa utaona makosa mengi yamejikita hapa. Yeye anajiona kishakuwa mkubwa, anafanya anavyotaka, lakini na haya makosa mengi ukiangalia yanaripotiwa na wazazi baada ya kugundua kwamba binti yake amefanya hilo jambo. Yeye mwenyewe ameridhia, anakuwa yuko anaona kawaida, lakini kwa mujibu wa sheria ni kosa. Kwa hivyo ndugu waandishi wa habari, bado tuna kazi kubwa ya kuelimisha jamii, at least na hapa tutoke. Kama makosa yamepungua, yamepungua, lakini na hapa tukijitahidi, basi watoto wetu tukikaa nao vizuri, nafikiri tunaenda tukaweza tukapiga hatua hapa. Makosa ya kuwania mali yaliyoripotiwa kwa kipindi cha Januari Juni 2025 ni makosa 755 ikilinganishwa na makosa 935 ambayo yaliripotiwa kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita. Ni upungufu wa makosa 180 sawa na asilimia 19.2. Makosa yaliyochambuliwa kwenye kundi hili mingi ya kuwania mali, tumeangalia yale makosa ambayo kidogo ni makosa ya uvunjaji na wizi wa mifugo, ambapo kwa sasa hivi kidogo makosa ya wizi wa mifugo yameshika kasi. Kwa hivyo kwa upande wetu jua kuwa yamepungua, lakini kama sisi jeshi la polisi hapa bado tuna kazi ya kujipanga kuhusiana na kuona juu ya kupungua kwake, basi tuendelee kufanya kazi za ziada ili yapungue zaidi. Kutoka tunaweza pengine yasiondoke yote, lakini ili tuweze kuyapunguza zaidi. Kwa hiyo makosa ya uvunjaji katika kipindi cha Januari Juni 2025, jumla ya makosa 283 ya uvunjaji yameripotiwa ikilinganishwa na makosa 439 kwa kipindi kama hicho mwaka 2024, ni upungufu wa makosa 156 sawa na asilimia 35.5. Vyanzo vya makosa haya ya kuwania mali ni kwa ajili ya kujipatia kipato kisivyo halali na ushawishi wa makundi. Wengine wanaingia kwenye makundi na kujikuta wamebadilika tabia, nao matokeo yake wanaingia kwenye mambo haya yaliokuwa hayafai. Kwenye wizi wa mifugo kwa kipindi cha Januari Juni 2025, jumla ya makosa 195 ya wizi wa mifugo yameripotiwa ikilinganishwa na makosa 177 kwa kipindi kama hicho mwaka 2024. Hapa kuna ongezeko la makosa 18 sawa na asilimia 10.2. Kwa hiyo kwa mwaka jana ukilinganisha mwaka huu kuna makosa 18 ambao kwa mwaka huu yameongezeka kwenye wizi wa mifugo, na hili nafikiri hata waandishi mashuhuda, lakini na sisi tumeona namna gani ya kujipanga ili kuona tatizo hili linapungua. Kuna makosa ya barabarani, kuna makosa kadha wa kadha barabarani. Katika kipindi cha Januari Juni 2025 makosa 28,740 ya barabarani ambayo yamekamatwa ikilinganishwa na makosa 16,870 ambapo yalikamatwa kwa kipindi cha mwaka 2024. Kwa hivyo kuna ongezeko la makosa 11,870 sawa na asilimia 70.4. Makosa haya barabarani ni yale ambayo tunakamata polisi, pengine hujavaa helmet, mishkaki, leseni za barabara huna na nini. Makosa kama haya ndio yamefikia idadi hiyo. Haya ni yale makosa ambayo pengine kwa operation na nini tunafanya tunakamata. Lakini huko barabarani pia kuna ajali za barabarani. Kwa kipindi cha Cha Januari Juni 2025, jumla ya matukio ya ajali 100 ambayo yametokea kwa kipindi cha Januari Juni 2025 ikilinganishwa na matukio 117 yaliyotokea katika mwaka uliopita. Na ajali za vifo kwa kipindi hicho kwa Januari Juni 2020, juu ya kuwa ajali zilizotokea kipindi hichi ni 100, mwaka uliopita kwa kipindi kama hichi ni 117, lakini ajali zilizosababisha vifo kati ya hizi ni ajali 83 kwa kipindi hichi cha Januari Juni 2025 na ajali 84 kwa kipindi cha mwaka uliopita. Idadi ya watu waliokufa juu ya kwa ajali kwa kipindi hichi zimepungua, lakini ajali watu waliofariki ni sawa na wa mwaka jana ambao ni watu 96 ambao walikufa kwa kipindi cha Januari Juni kwa ajali za barabarani, na mwaka huu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaona bado kidogo kuna ombwe la ajali za barabarani, japokuwa tunajitahidi tumezipunguza, lakini idadi ya watu waliokufa tunalingana. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya sisi kama jeshi la polisi. Kwa kipindi cha Januari Juni 2025, jumla ya kesi 317 zimepata mafanikio mahakamani katika mahakama zetu za Zanzibar. Kesi 182 zimefutwa kwa sababu mbalimbali mahakamani. Kesi 68 zimefutwa katika vituo vyetu vya polisi. Kesi 38 zinaendelea na mchakato, zipo kwa mkurugenzi wa mashtaka. Kesi 21 zimehamishiwa katika tume ni mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya. Kama tunavyojua sasa hivi kwa makosa madawa kulevya wanaopeleleza kuna mamlaka, sio polisi. Kwa hivyo sisi tunapokamata tunawapa wenzetu, wanaendelea na taratibu. Na kesi 210 ziko chini ya upelelezi na kesi 356 59 zinaendelea kusikilizwa mahakamani katika hatua mbalimbali. Hiyo ni taarifa fupi ya hali ya usalama kwa nchi yetu ya Zanzibar kwa kipindi cha Januari Juni 2025.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.